Naam, karibuni sana ndugu watazamaji wa Baraka One TV. Tuko tarehe 21 na mwezi ni wa 5 2026. Mimi ni ndugu yenu Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Niko Makobola, kitongoji cha Nkamba. Kama unavyoona niko na viongozi mbalimbali hapa, tuko na chef wa haya maeneo na pia tuko na kamanda maarufu, jina ni Zamu, lakini tofauti na Zamu labda kuna jina jingine ambalo tutakuja kulijua baadaye. Tulileta huku ni kwamba tulisikia sikia story ya vita ya Makobola, na hii vita ya Makobola ilichukua muda. Wakati niko natangaza hii vita, kuna watu walikuwa wanauliza maswali, mbona wazalendo tokea wanasema Makobola, Katongo, Kigongo hawatoki, hawaendi mbele, shida haswa ni nini? Tutajua uwezo ambao adui alikuwa iko nao wakati anakuja hapa Makobola na idadi pia ambayo alikuwa iko nayo wakati anakuja hapa Makobola. Ndio maana nikasema ni muhimu sana kama tutakuja kuzungumza na yule ambaye yeye alihusika kwa mara ya kwanza adui anafika haya maeneo na akafanya kupigana naye, na ndio maana tumefika hapa. Lakini tofauti na hivyo, kwanza mzee, sisi kama unavyojua ni operation saidia mzalendo, tunakuaga na kawaida yetu ya kutembelea wazalendo kote kwenye wanapatikana, na ile kidogo tuko nayo tunaendaga tunawaachia. Sisi tunajifanyaga hivi, tunafanya harambee ule wa 100, 200, 300, 500, tunakusanya, tunanunua kidogo tuko nayo tunaleta. Kwa hiyo tumekuja na saki yetu ya unga. Hebu tuletee kwanza hii hapa unga na hema. Bwana, tumekuja na saki yetu ya unga na hema hii hapa. Unajua vijana wetu watahitaji hema na vile vile tuko na kaenvelope kadogo kwa ajili ya kununua kabutungu boni kidogo tu, hamna hata vya ajabu sasa. Kwa hiyo ni hivyo. Tungehitaji kwanza kabla ya yote watu waweze kukusikia kwamba tunaongea na kamanda nani na unazungumzaje pia hiyo operation ya kusaidia mzalendo.
Sawa. Sawa, nashukuru bwana mtangazaji, nashukuru sana kwa majina. Naitwa Nzamu Letaleta Amani Leo Ndare Shamba Mushaja Wemikarati.
Mm-hmm.
Ile majina, kila jina liko na nani yake. Nitaambia kwanza kidogo tuko juu ya majina. Hii jina nani Ndare Shamba, wakati nilikuwa muvita kikosi nikapata masasi akaniacha yako, bakakata miti bakanitia yako, seme komanda Nzamu anakufa.
Mungu akasaidia nikafufuka pale, nilipigwa masasi na saa 9 ya mchana, nikakuja kufufuka na 6:30. Njoo pale mbele mbele mbo.
Ni hii wakati ama miaka nyuma? Ah, miaka nyuma.
Kwa hii ilikuwa mwezi wa pili, mzee kutoka Fizi Mbabengwa akaniita, akanikutana kukaa nani Munene, akasema komanda Zamu, simama twende kufuro. Tukasimama tukaenda mpaka Kabunambo, tukaingia mpaka Ruvunge, vita vikakuwa kule, wakaturudisha nyuma, tunaisha ingia Nyangezi Kaziba Bushigi pale drone katuuzi, tukarudia mpaka nyuma mpaka tukaingia hapa Makobola. Makobola tuingie kwa tarehe 13
Hii yote ni tafsiri ya jina lako kwanza.
ya jina yangu kwanza mbo tu, movita tukaingia hapa tarehe 14 kwa siku ya Mungu, mzee akatuita tukafanya leo mzee ya kutumba, tukafanya leo, akasema hivi anatufuata tutakimbilia mwisho wapi?
Ah, sababu tunaingia muvita deja hivi.
Akasema watoto msimame tupigane vita. Wasie kumaliza tu renyo vi ba 23 akaingia. Mimi nikasimama kwenye Katolika ya hapa Makobola ya kwanza, mugurupema ya Makobola ya kwanza hapa Katolika, tukaanza vita pale, tukapigana ti munani bakatupose pale, tukaenda. Mimi nikafika Ngarura nikasimama pale masaa 8 hivi, wakachomoka pale tena, nikapigana pale. Ilikuwa tarehe 14, ilikuwa siku ya Mungu. Nikapigana pale ti, nilikuwa na wasoda pale munene pale nani wasoda saba maskoti yangu hapa Ngarura. Bakatupose tena, nikakutana mzee mwingine naitwa Kashekeze. Bo kuingia pale Kashekezi, mzee akasema komanda Zamu, funga njia ya kwenda Kiringi. Ile njia nikaenda nikaifunga. Kwa saa 3 ya usiku akaniita, tunaingia Munene. Toka pale nikatoka, nikaona hata wasoda wangu wamoja wakapita na barabara, mimi nikapanda mpaka Mtambo kwangu. Fika Mtambo siku ya kwanza tarehe 15 tukapumzika, hawakutupata pakawakia pale, tulibaacha Ngarura. Siku ya pili mi nalala kukaa yangu monja ya kutoka Kabugo ya kushuka naisha kuwa na bagaraso 16 na mimi wa 17. Kusikia kwa mwingine anasema vita, nilikuwa naacha wasoda wawili bagarde, bakasema mzee, vita na ingia njoo pale, nikavuka, nilikuwa napika eme moya na mortier bale wasoda 17 nikawagawana njia ngapi? Njia tatu. Kwa juu sie wa mzalendo atokuwe fasi wezi kusababu jina kuzaliwa wasio wa mzalendo tulitoka kwa maimai, tunajua jinsi tunaweza pigana. Tukagawana njia tatu, tukafunga zile njia. Saa 3:30 hivi bakaingia kutana mwingine vrema na sharibika, tukaanza vita na saa 3. Kwa uwezo wa Mungu, hatuwezi kusema sasa uwezo wetu au uwezo wa Nzamu, hapana. Nilikuwa na komanda batayo yote Makobola, nikamwambia funga manjia, nawaambia watoto wakaze roho pale. Tukaanza kupigana, tulianza na saa 3 mpaka 6 ya magharibi
Huko maeneo ya mitambo.
ya mitambo. Sasa nashaingia kwangu nyumba mitambo, nilikuwa na virode wangu, bakarudia nyuma, tukawavukisha motoni wa mitambo, wasie tukaingia mtere ya mitambo, njoo mwingine ya kabambe wakavuka ngambo, tukalala pale. Asubuhi siku ya tatu hatukupumzika, tupigana siku ya tatu pale ile size saa 9:30 nikapata soda wangu mmoja akakufa. Saa 3 ya mchana ya siku ya tatu niko na muzika, bakachomoka pale,
Hivyo mko mnapigana mko 17, wao ni wangapi?
tuko 17. Balikuwa sawa mfua, siwezi kusema sema hesabu ni ngapi, mamia.
Hii ndio ile habari nilikuwa nasema, mimi nisema 15. Kuna habari nilipata kusema mzee Zamu alipigana wako 15, kumbe walikuwa kumi na saba kumi na sita kumi na saba kumi na saba wanapigana na watu mamia.
Wasie tulikuwa 16 na mia wa 17, mamia mamia frema. Sasa
Hii story mzee tutaendeleza kwa sababu tuko na muda wa kuongea.
sawa sawa, nisamehe.
Hii ni story ndefu na pia inahitaji muda kidogo ili tuweze kuzungumza.
Ndio.
Watu wangehitaji kujua kwanza kabla ya hii vita ya huku, Zamu alianza kijeshi mwaka gani na nini kilikusukuma weye uingie mkijeshi?
Sawa. Kijeshi sawa. Mimi nilikuwa naisha mwingine naitwa Mikarati mugurupema ya Barara North. Kule kwetu inakuwa mzoni Fizi, lakini milimani. Songa mbele ilikutana, mimi niko na watoto wawili, tukakimbia vita kupiga nani kushuka mkugurupema yetu Mutambala Kirumbi, bakasema hamutaenda, eske tuachie inchi nani? Wakati mzee Kabira muzazi alikamata, alikuwa anapigana na mzee Mumbu. Wasiye pale njo tulianzia, tulikuwa tunaita ngambo moya bamikuki, hatukuwa na silaha. Bamikuki tukaanzia pale. Wasiye kutoka Mtambala kwa juu, wakati baba yetu walitoka Bufuleru wakamia huku Makobola wakaingia nani Kiringi, tulizaliwa Kiringi wasia. Hatujua Ufulero, lakini tuko watu tuko Wafulero watokaka Ufulero, lakini siwezi kusema Ufulero ni najua huko tu hivyo kwenye naikalaka maizo.
Mtoto Fizi.
Kuingia pale vita kasimama kwanza, Mungu akasaidia. 98 wakati wa RCD ndio tulianza vita ya mzuri hapa Kiringi. Mungu akasaidia. Ile wakati wanakuwa wanaita bamugomo, tunaanza vita nao, wasio tuko na mikoki nao wako na silaha. Ile wakati do dawa litumikaka, tulikuwa tunakamata masilaha kwa mukuki. Tuko ba ile jina tulikuwa tunaitibwa ba majimai mai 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 mai.
Mai mai.
Mungu ile tukatumika ti ile wakati ikapita, tulikuwa tunatumika na mzee nani mzee wewe wadenga nani Mayere ndio komanda brigade wetu. Mzee general alikuwa anaikala Fizi dunia. Ile wakati wa dunia ndio nilianzaka, tukaendelea mpaka tukaenda kuburasaje, tukarudia kurudia kuburasaje, tukuona nchi yetu wazetu Wanyarwanda wanaitwa Wanyamurenge hawakuacha, wakaendelea kutunyang'anya mali nini vitu vyote na kutuua na kubaka banamke yetu ba mama yetu mbele yetu. Tukaona hata ikala mai maisha tena, tukarudia kijeshi.
Yeah.
Tunajua kama tulipateka silaha wakati tulikuwa tunapigana na mgomo, ndio wakati tulikuwa tunakamata masilaha kule milimani, banakuja wanatupiga huko na sisi tunapanda tunawapiga. Wakati mnafanya ambush mnapata silaha. Kama ukufa kufanya ambush utapata silaha. Na Mungu atasaidia tukatumika ti ile wakati kapita. Kwa hii sasa 23 ndio wakati mzee atokaka Babengwa
Mzee William.
Mwiriamu. Ile wakati nilikuwa naitwa Biroko Defense Mutomboki. Hakuniforme, alikutana niko soda.
Huko na majina mingi ya kijeshi.
Hakuniforme, alikutana niko soda. Hakuniforme from alikutana niko soda. Kwa juu
Donc mzee Yakutumba alikuta deja huko soda si unaanza nani wa ani depuis mu RCD.
niko soda. Niko soda kutoka ye Kirembwe.
Yeah. Kwa alikuta deja huko soda.
Banafuata kaingia kikosi, mimi nikaenda kumpokea. Njoo nikajiunga kwenye
Na kuongeza nguvu.
kuongeza nguvu. Nikaona sitajiunga kwa mwingine, nijiunge kwa huyu mzee njoo na nguvu. Lakini akutana niko soda, niko na sila, niko na basoda. Njoo tukaanza kutumika na mzee Yakutumba, njoo baba yangu wa kazi mwa masi. Mo hii mwezi sasa ya pili mwaka wa elfu moja wa elfu njo tuliendaka nani kuforo.
Ndio hiyo sasa ya M23 banakuya sasa.
Aha. Wasie kwanza tuliingia kule Kabunambo kuforo, tukatoka kuforo tukaingia Rubinani Ruvunge, Ruvunge tukapigana kule nani Kaziba, Kaziba tukapigana nani Nyangezi, Bushigi, ile milima yote tulikuwa wako. Sasa kama tuli nguvu ilikosekana pale ni drone ndio tusi.
Ndio.
Tukarudia nyuma.
Ya, na mwiyo mawakati yote wakati tuko Katogota. Sisi tulifika Katogota pale ile vita ya le 6 Roger le 6 mwezi wa 12 ndio ilianzaga pale Katogota. Tukafika pale Katogota tukafanya operation pale, tukakutana na mzee Dragila pale ndio drone zikaanza.
Ndio wote kule na sisi ndio tukatoka kule tukia sasa Ile vita bo ilikuwa ni vita ngumu na ilipita licha ya matrahison ikaenda sawa, lakini Zamu alikuja kujulikana kupata maarufu kwa hii vita yenye alimene hapa, ndio tunaingia mu operation batu 17 mnapigana na watu mamia.
Ndio pale zilianzia sasa. Tukarudia huko nyuma. Sawa. Hapa Makobola. Maelfu.